Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na kama nilivyokuambia kwamba huko mitandaoni sasa hivi kitu ambacho kinafanyika ni kuwaposti Hamisa na Aziz Ki na kuwatia moyo kwamba bwana waachane na maneno ya mitandaoni, wa focus na ndoa yao. Maneno ya mitandaoni yasiwatoe kwenye mapenzi yao yakasababisha ndoa yao ikafa kisa waja. So wa focus na ndoa yao na wasisikilize waja wanasema nini. Sasa kuna hii taarifa ambayo ilitolewa na klabu ya Yanga kupitia akaunti yao ya Instagram ambako walisema kwamba Aziz Ki amechangia kiasi cha milioni 7 kwa ajili ya matibabu ya watoto wenye matatizo ya mguu kifundo kupitia harambee iliyoanzishwa na GSM Foundation TZ kwa kushirikiana na klabu ya Yanga. Unaona bwana. Sasa hapa ni katika kuonesha kwamba huyu mtu ambaye nyie watu mnamsema na nini ni anajitolea hata kwa watu wenye uhitaji, unajua zile, lakini watu kutwa kumsema eti kisa muonekano wake wa mdomo, kama ambavyo Rushaina hizo DM zake zilivyovuja huko, ambako kama huyu hapa anasema kwamba this man amebarikiwa sana. Hamisa, hapo umepata mume dadangu, acha wakuonee wivu. Mume ana hela, asikustress mtu. Anasema kwamba mtu ambaye hata mpenzi wake anayeeleweka hana. Unaona bwana. So huyu akaja akasema pia kwamba milioni 7 jamani, nayo ni hela. Huyu akasema kwamba naomba milioni basi. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hivi dola 700 times 5, anasema kwamba ziko tu na exchanging rates ni milioni 7, ni milioni 7. Hapa maandika nini huyo? So nadhani alikuwa anamaanisha kwamba hivi dola 700 times 5 ni sawa sawa na exchanging rate ni milioni 7. Sijaelewa hapa anamaanisha nini. Au alikuwa anamaanisha hii dola 700 mara dola 700, wacha tupige hapa hesabu, dola 700 mara 5 ambao ni 3500, alafu kwa leti 2300 ni sawa sawa na milioni 8 by the way. So yeah. So huyu hapa anauliza kwamba dola 700 mara 5 kwa exchanging rate ni sawa sawa na milioni 7, lakini ni milioni 8 by the way. Yakasa pia kwamba anaumia mimi jamani, huu mjadala unaoendelea hivi, hivi binadamu mnawaza kwamba mnawaza mwenzenu anajisikiaje walai. Anasema kwamba wala hata hii picha naona hayuko sawa kabisa. Hivi mlijiumba au vipi? Mnaokomalia kumkosoa hivi, mkiambiwa leteni ukoo wenu mbele watu wakosoe, mna uhakika hamna mwenye kasoro? Sasa kwamba Mungu tusamee waja wako. Naona bwana. So yeah.